Utu wa kale. Unapokwenda kubatizwa, manake tunaenda kuzika ule utu wa kale, tunauacha huko. Unakwenda kufa kwa maana ya roho. Bwana asifiwe. Wale wanaofia kwenye maji wakivua samaki, hao hawajazika utu wa kale, wale wamekufa tu. Lakini sisi tunaokufa kifo cha imani, maana tunazika utu wetu wa kale na tunafufuka utu mpya, tunafufuka pamoja na Kristo, ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba unafanya tendo la kiimani, tendo la kimungu. Kwa hiyo uwe na imani ya kwamba kuanzia sasa wewe ni mwana wa Mungu, kuanzia sasa wewe ni mtu mpya. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kufanya maamuzi haya mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kusema hivyo, naomba nikamshukuru Mungu, na baadaye sisi ambao tunakwenda kubatizwa tutaanza kuelekea kwenye maji. Mtanifuata mimi kama mlivyopewa maelekezo kanisani na mchungaji. Ni hayo hayo tu, hauna haja ya kini. Niulize swali, mmeokoka? Mmetubu dhambi? Kwa sababu kuna watoto wanaozaliwa kwenye nyumba za Kikristo hawajatubu hawa, lakini tunafanya makosa tunapowaingiza kwenye ubatizo kwa maana ya kubebea wokovu wa baba, wokovu wa mama. Hapana. Ndio maana nauliza, mmetubu dhambi? Mmetubu dhambi? Haya, inua mkono wako juu hivi. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naungama mbele dhambi zangu mbele zako Bwana, kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Ninatubu uovu wangu na makosa yangu. Ninaomba unisamehe, unitakase kwa damu yako. Kuanzia sasa nifanye kuwa mwanao. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na andika jina langu katika kitabu chako cha uzima. Kwa jina lako Yesu, amina. Baba Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Ninaomba Mungu, tunapokwenda kuingia kwenye maji haya, uyatakase haya maji kwa damu ya Yesu, ili kwa tendo hili la imani yakafanyike kuwa ni tendo la kutugeuza maisha yetu kuwa maisha mapya. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokwenda kufanya tendo hili, Mungu umesema tunaitimiza haki yote ya Mungu. Ndivyo alivyofanya Yohana Mbatizaji katika mto wa Yordani, lakini ndivyo alivyofanya Yesu mwenyewe alipokwenda kubatizwa na kutuachia maagizo kwamba tuendelee kufanya hivi kwa ajili ya kukumbuka pale ulipobatizwa Yordani. Ninayaweka maji haya wakifu kuanzia sasa kwa ajili ya watu hawa na watumishi wako hawa, kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu
Wengine wafupi. Wengine wafupi basi atabatiza kabla hujaombea. Ainuliwe Mungu wetu leo.
nchi, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako kwa muda huu ambaye tuko hapa kwenye maji haya Singidani. Ninaomba Bwana, tunapokwenda kuwabatiza ndugu hawa, uwasaidie, uwalinde na kuwatunza, maisha yao yakawe mapya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baraka Leonardi, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni William, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shindano. Hajazama.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Benjamin Leonard. Mbariki Bwana, mlinde na kumtunza. Kuanzia sasa amefanyika kuwa kiumbe kipya. Mjaze na Roho wako Mtakatifu na umlinde na umzingire kwa utukufu wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi hapa na
Amen.
namsubiria na huyo tunaye sasa.
Jesse Andersoni, ninakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu ninamwombea Beatrice, ninamweka mikononi mwako Bwana. Ninaomba umlinde kuanzia sasa, maana amefanyika kiumbe kipya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Veronica Makombe. Ninamuinua mbele zako kuanzia sasa amefanyika kiumbe kipya. Mlinde na kumtunza kwa damu yako Yesu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Juma, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Happiness Juma. Ninaomba umbariki, ninaomba umlinde. Kuanzia sasa afanyike kiumbe kipya kwa jina la Baba na Mwana. Neema Edward, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yangu Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya Neema Edward ambaye kwa sasa amezika utu wa kale. Ninaomba Bwana umbariki, umlinde na kumtunza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Peter Marco, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Utukufu kwa Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninamuinua mbele zako Neema. Ninaomba umbariki, ninaomba umsaidie. Kuanzia sasa amezika utu wa kale. Tangulie katika maisha yake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Damiano Charles, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninamuinua mbele zako Damiano Charles, kuanzia sasa amezika utu wa kale. Umlinde na kumsaidia Bwana katika maisha yake ya Ukristo. Ninamuinua mbele zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mwema, Mungu wetu mzuri, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya tendo hili la ubatizo. Tunapoondoka kwenye maji haya Mungu, tunaweka alama ya kwamba watu hawa wamezika utu wao wa kale na kuanzia sasa wameinuka kuwa watu wapya. Ninawaombea ulinzi, ninawaombea baraka na maisha yao ukayafungue kama yalikuwa yamefungwa na nguvu za giza, ukayafungue sasa Bwana. Katika jina la Yesu, ruhusu baraka zako ziende pamoja nao. Ninakushukuru Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Simama hapo hapo, simama hapo hapo. Ah, imezidi sana. Hapo. Eh. Ngoja nichukue kuanzia kule ziwani